Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
What a day. Mimi naitwa Big Chawa aka Cousin.
Big Chawa. Hiyo ni AKA cousin. Karibu karibu sana.
Cousin. Wewe wasalimie tu watu wangu, waambie cousin.
Cousin, hey, come on. Big up cousin.
Big Chawa.
Big Chawa.
What a day. Nimefurahi sana, una energy sana mkubwa wangu wa kazi. Kuna watu vijana wengi jana hawajui jina lako full kabisa.
Mimi naitwa Godfrey Mngereza.
Wengi wasemaga Godfrey Ngereza.
Mngereza.
Ni Mngereza.
Ndio, ndio.
What a name.
It's a traditional name, but they normally associate with the Waingereza.
BASATA kumbe mnapiga yai pale. Ngereza.
Tulienda shule ya sanaa tena lakini Kiswahili ndio tunajivunia zaidi.
Vijana Sauzi amini bwana Mwingereza. Vijana wengi wanaamini kwamba BASATA pale nyinyi mmepitwa na muda, hamfikirii vizuri, hamjasoma, hamjui Kiingereza, hamjui afu wababaishaji, afu mna kisirani, mna roho mbaya kwa wasanii.
Yasoma masuala sanaa. Hiyo ni dhana tu na nasema wanaposema kwamba tumepitwa na wakati, kila mtu mwenye mdomo kama hamna kula basi anazungumza. Alafu wengine wanasema kwamba baraza linaongozwa na watu ambao sio wasanii. Niseme tu kwamba mimi niliacha kazi, nilikuwa afisa misitu, baadaye nikaenda kusoma sanaa diploma, nikaenda kusoma degree, nikabaki chuo kikuu.
Mpaka degree.
Nimefundisha chuo kikuu miaka tangu 2000 ndio nimaliza degree yangu ya kwanza. Mpaka mwaka 2008, na degree ya pili nilimaliza mwaka 2005.
Degree mpaka ya pili.
Ndio, master.
Pale mlimani pale.
Pale pale Mlimani.
UDSM.
UDSM pale.
Big Chawa pia nimesoma pale, mtoto wa kishua pekee ambaye nina degree. Kwa sababu watoto wa kishua hawapendi shule.
Big up, big up. Nadhani kwamba ukikuona umeshika microphone na umevaa headphone basi unafikiria kwamba hujaenda shule, kumbe umekanyaga shule. Big up brother.
Sasa tumepata uongozi mpya. Yule bwana nilisikia alikuwa TCRA akastaafu, amekuja huku BASATA.
Sio uongozi mpya, ni bodi ambayo ilikuwa, bodi iliyopita iliisha muda wake. Bodi kwa kawaida zinakaa miaka 3 ndio muda wake wa bodi. Kwa hiyo bodi ambayo ilikuwa imepita ilikuwa chini ya Profesa Penina Mlama. Kwa hiyo ikaisha muda wake. Tumekaa takriban miaka miwili na nusu, takriban karibia mitatu hatuna bodi. Rais amemteua
Naibu waziri ndo anaondoka. Tunakupenda sana.
Kwa hiyo rais alimteua Bwana Gunze, Habibu Gunze kuwa mwenyekiti wa bodi au mwenyekiti wa Baraza la Sanaa la Taifa. Katibu mtendaji ndiyo msimamizi wa baraza, ndiye msemaji wa baraza, lakini kunakuwa na bodi ya ushauri ambayo kimsingi mwenyekiti anateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa mimi sikuelewa bwana Mwingereza.
Na watu wengine
Nilijua ndo boss ndo anakuja kuwa ndo kila kitu pale.
hapana, hapana, watu tu wanachanganya mambo, na wengine wakasema kwa hiyo sasa hivi wale wasanii wenzetu watakuwa tunawapata sasa BASATA, walidhani kwamba ni waajiri wa baraza. Hapana, si ni utaratibu, wale ni washauri. Kwa hiyo kuna watumishi ambao wanaajiriwa wakiwa na sifa za ajira kwa mujibu wa sheria ya utumishi.
Kazi inabidi uelewe kwamba bado katibu mtendaji wa BASATA bwana Mwingereza ataendelea kuvimba pale, kusmile na kufungia kila siku ngoma za Nei na nyinyi mnaopiga picha mbaya. Kwa moto utakuwa ule ule. Niambie kwanza wasanii wako unaowakubali sana, unaowapenda. Usinitajie wale ambao wanafahamika kama Alikiba, mtu atashangaa. Nitajie msanii ambaye ukimtaja hapa ndio sema really? Bwana Mwingereza anamfuatilia na msikilize huyu jamaa. Nani wa surprise?
Sasa unataka mzazi aseme ana watoto 5, ana watoto 100, alafu aseme mtoto mmoja nampenda. Hilo sikubali.
Kwa wote nawapenda mpaka Harmorapa.
Wote na waheshimu, na ndio maana wale wanaokosea na wanyosha kidogo warudi katika mstari unaostahiki.
Na Harmorapa unampenda.
Nani?
Harmorapa.
Ni msanii.
Gigy Money.
Gigy Money ni msanii, lakini sasa ana matatizo yake. Wote ni watoto wangu, na inapozidi nawaambia wewe umekiuka taratibu za nani, umekiuka sheria, kapumzike kwanza, au kama huwezi kafanye kazi zingine.
Wow, what a katibu mtendaji.
Katibu mtendaji.
Sasa nataka wa surprise pia saizi. Msanii gani wa hip hop unamkubali sana? Unaochana, unafoka foka.
Wote umesikia wengine hip hop, you know, wakufokafoka wote nawapenda. Unaojua sijua wakina Mwana FA, akina IY, wakazi na kadhalika na kadhalika. Hata wale akina Soggy Doggy Doggy, akina Juma Nature, wote ni wadau wangu.
Wote.
Nawaheshimu sana na wapenda sana wote.
Nakupa mdundo hapa fu wachenie mistari yoyote ile kwa freestyle. B
Unataka nichane?
Ciao, B big the big ciao.
Hebu nipe biti. Ulishawahi fikiri, ulishawahi.
Big ciao.
Ulishawahi fikiri, ulishawahi.
The big
Leo ni siku nimekutana na mtangazaji bana, ni chao big chao, oh big chao, big chao, big big chao.
ciao. Big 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 ciao.
Yeah.
What a verse, cousin. Mimi ni surprise sana kwa kweli bwana Mwingereza.
Ndio.
Your verse ni freestyle.
Hiyo ni freestyle imekuja tu hapa. Imekuja tu wanasema mchana. Hata nikisema kwamba leo tulikuwa hapa Mlimani City tukiona muziki wa Lady Jaydee amewaleta Wakeni na wao wameimba yeah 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 yeah.
T T D Imba. Yeah.
Big Chawa niko kundi.
Jamani. Cousin, usinitagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo, kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo, na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.